Waziri wa Madini Dr. Dotto Mashaka Biteko amejikuta akiwa mkali kwa watendaji wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, huku akiwataka watendaji wake watakapoondoka na kuiacha taasisi hiyo kuacha utafiti utakaosaidia wachimbaji wadogo kunufaika na utafiti mpya na kuachana na ule wa zamani ambao unatumika hadi sasa hivi. Waziri Biteko ameyasema hayo leo Septemba 23 mwaka 2022 wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa bodi mpya ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, huku akieleza kukasirishwa na baadhi ya watendaji wa bodi hiyo ambao wamekuwa wakihangaika na majukumu yao na kuwa na dharura nyingi, huku wakisahau majukumu ya GST.
Sasa iko hatari moja ya bodi hizi, na nadhani mwenyekiti atakuwa shahidi. Kanuni yetu inayoanzisha majukumu ya bodi ya GST na wajumbe wale wanaoteuliwa, na hili nataka nilizungumze kwa sauti ili mnielewe. Kanuni imeeleza wajumbe wa GST wapatikane vipi, kwamba kutakuwa na mwenyekiti anateuliwa na rais, kutakuwa na katibu wa kamisheni ya madini, kutakuwa na kamishna wa madini, kutakuwa na ofisa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, halafu wataalamu watatu wenye uelewa na uzoefu mkubwa kwenye masuala ya madini ambao watateuliwa na waziri. Nataka nizungumze wale wanaotoka kwenye ofisi maalum: mtendaji wa tume ya madini, kamishna wa madini na yule anayetoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hawa wana majukumu yao ya kila siku. Iko hatari ambayo mwenyekiti huko nyuma aliwahi kuniambia, na nimeamua niliseme mwanzo, asije akasema mwenyekiti unawashtaki. Watu wako bize sana na majukumu yao ya kila siku kuliko ya tume hii tuliyowateua. Tuna watch kuangalia. Bahati nzuri iko kwenye kanuni hii, sio? Iko kwenye kanuni, iko kwenye act, iko kwenye kanuni. Tunaangalia utendaji kazi wa wale ambao wana majukumu yao, na hasa hawa ambao wako serikalini, hasa mlioko wizarani na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tukigundua excuse ni nyingi, na mwenyekiti tufanyie hiyo ile appraisal ya open perform, wafanyie operas ya pole pole. Ukigundua kuna excuse nyingi, tuambie hii kanuni mimi nitairekebisha. Ni bora tupate watu ambao wako committed kuifanya taasisi iende mbele. Sio mwenyekiti anaitisha kikao, kila mtu yuko busy na majukumu yake, halafu likiharibika mnatafuta mtu wa kumsukumia lawama mwenyekiti. Likiwa zuri tunakuja na suti pale. Hii tulikuta ina hali mbaya sana, sasa hivi unaona mambo mazuri, kumbe vikao vyenyewe mlikuwa muhudhurii. Mwenyekiti, nimekupa wajibu huo, fanyia appraisal in a scope of 6 months, tuangalie performance ya watu wote waliomo kwenye bodi, ili hiyo bodi tunayoizungumza iweze kuleta matokeo yaliyo chanya. Nataka nimalizie tena kwa kuambia kuwa mafanikio tuliyoyapata yasitufanye tukashangilia ushindi. Hii ni kama mchezo wa soka, ni dakika 90. Dakika 60 kwetu sisi ni siku sekta ya madini itakapochangia 10% kwenye uchumi wa nchi. Dakika 90 kwetu ni siku sekta ya madini itakapokuwa kimbilio la ajira kwa vijana wengi wa Tanzania. Dakika 90 kwetu ni siku tutakapoona uongezaji thamani wa madini hapa nchini unafanyika. Dakika 90 kwetu ni siku tutakapoona sekta ya madini ndio inakuwa kimbilio kubwa la kuleta fedha za kigeni, kuleta teknolojia mpya, lakini muhimu zaidi kuwafanya Watanzania wanufaike na madini ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Ninaomba tusishangilie ushindi kwa sababu dakika 90 bado. Tuchukue kazi hii kama wajibu wetu na tuione kama mtoto wetu anayetakiwa kumlea. Tuache kuchukua muda mwingi kuangalia nani anakosea wapi. Tuangalie kwa namna gani tukifanya hivi tutafanya vizuri. Challenge tulionayo, unaweza ukawa na bodi, badala ya kuja na mawazo mapya unakuwa umeweka mtu wa kukufanyia monitoring and evaluation. Mtu haji na mawazo mapya, yeye yuko busy kuangalia unavaa suti ya namna gani. Trivial things, unaacha vitu ambavyo ni vikubwa vya kusukuma sekta kwenda mbele. Na hili nataka niwaambieni wajumbe wa bodi, nyie ndio wenye wajibu. Tunataka tutengeneze GST ambayo zikitamkwa taasisi za Wizara ya Madini, mtu asahau nyingine itajwe GST.
Mimi namhurumia sana naibu waziri wangu. Kila anapoenda ziara, unaweza ukaniambia niambie agizo la naibu waziri moja hilo fanya. Kote alikoenda ananiletea ripoti. Ya kwanza, GST wafanye utafiti. Je, tutafanya utafiti kwa resource ipi? Je, tunaweza kufanya hii resource wote? Lazima tufungue. Rais anasema twende kwenye mfumo wa PPP. Lazima mnavigate, mfikiri kushirikisha sekta binafsi kwenye utafiti. Hakuna mahali ambako hela nyingi zinahitajika na hauna hakika wa kuzirudisha kama kwenye exploration. Unaweka mamilioni ya shilingi, unachoronga mita, mashimo kadhaa, unakuta hakuna resource, hela ile huwezi kurudisha. Kama sekta binafsi ipo inayoweza kutusaidia kupush mbele resource tulionayo, ili Ngole akienda kwenye mkutano mwingine aongee kwa kujiamini zaidi. Tuengage hiyo sekta binafsi. Jamani, uwekezaji hauji bila utafiti mpya. Utafiti ndio moyo wa sekta. Tutazungumza ukuaji wa sekta na maduhuli ya Samamba na Profesa Kikula. Kama hakuna utafiti mpya, hiyo ni hadithi ya muda mfupi. Baada ya muda hautasimulia chochote. Leo tunachofanya hivi ni wenzetu walifanya miaka ya nyuma kufanya utafiti, leo tuko hapa. Hata wachimbaji wadogo wanabahatisha ndio, lakini ukweli usemwe, hao wachimbaji wadogo na wao wamelilei kwenye takwimu ambazo zimefanya tafiti za wenzetu za miaka ya nyuma. Ninyi GST wapya mliopo sasa hivi na bodi mpya, hebu tuachieni taarifa yenye mashapo yaliyopo na hasa madini ya kimkakati kama alivyosema mtendaji wa GST. Mkifanya hivyo mtatuheshimisha taifa, mtaiheshimisha wizara, mtapata heshima yenu wenyewe na mtaifanya hii sekta iweze kuendelea mbele.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.